Hey fellas, Success Path Network, each one teach one. Ezden right here now, na nimekuja hapa leo hii nataka nijibu baadhi ya maswali ambayo nimekuwa nikitumiwa. Sasa hapa kuna mtu amenitumia kwenye WhatsApp. Hey, kwa majina naitwa Magreta Fitina, nipo chuo mwaka wa pili. Je, unaweza vipi kuweza kupata pesa ingari unasoma? Aha. Na pia kuna jambo linanitatiza sana, nikitaka kuweka investment ya pesa najikuta nimeitumia. Aha. Sawa, sasa tuanze kuangalia hili jambo la kwanza. Hapa kuna maswali mawili. Swali la kwanza anaulizia kwamba unawezaje kupata pesa ukiwa bado unasoma, yani kwamba unawezaje kupata pesa ukiwa mwanafunzi. Lakini kitu kingine ambacho anaulizia ni kwamba kuna kitu kinamtatiza kwamba nikitaka kuweka investment ya pesa najikuta nimeitumia. Yani kila anapojaribu kuweka akiba yeye anajikuta ameitumia akiba hiyo. Sawa, sasa dada Margaret, hili ni swali zuri sana umeuliza, na of course ningeweza kukuandikia tu nikakujibu wewe mwenyewe, lakini nikitazama kwamba kuna wanafunzi wengi sana Tanzania, Afrika Mashariki na kote ambako wanazungumza na kusikia Kiswahili, naamini kuna wanafunzi wengi sana, na naamini hata kama sio wote, basi namba kubwa zaidi ya wanafunzi wangependa pia wafahamu at least kama kuna njia moja au mbili ya kuweza kujitengenezea kipato wakati wakiwa shuleni. Kwani nani ambaye hapendi kujiongezea kipato? Nobody. Kila mtu anapenda, sawa? Sasa njia ya kwanza ya kufanya ambayo unaweza ukatengeneza kipato ukiwa shuleni ni kufanya kazi kwa kuisaidia shule au kufanya kazi za kuisaidia shule. Tunapoongelea kazi za kuisaidia shule ni kwamba kwa mfano unaweza ukachukua muda wako, yani kama part time, ukawa labda unafanya program labda za usafi, yani kusafisha pale shuleni, labda kusafisha labda madarasa au kusafisha labda maabara au maktaba au kwenye majengo yote ya shule ambapo kwamba kuna watu wanafanya kazi na wanalipwa. Then wewe unaweza ukaenda kuongea na uongozi wa shule kwamba jamani, mimi ni mwanafunzi ndio, lakini nataka katika muda wangu ambao nakuwa labda nimetulia tu au wengine wanacheza tu au muda tu ambao nipo mwenyewe, ningependa kufanya kwa ujasiriamali kidogo kuweza kuingiza kipato. Kwa hiyo kama kuna shughuli zozote, kwa hizo ni mfano mimi nimesema, lakini kazi za kuisaidia shule ina maana kwamba unaweza ukapata pesa kupitia kazi nyingi sana na shughuli mbalimbali za shule ambazo zinakuwepo. So kikubwa ni ku reach out, waulize uongozi wa shule, utafahamu kwamba kuna activities nyingi tu zipo ambazo wangeweza kuwalipa watu wengine wa nje, lakini kama wewe unaweza ukafanya, maybe you can get that and you can get some money. Na njia ya pili ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza kipato ukiwa shuleni ni kutumia ujuzi wako. Kama una ujuzi fulani labda wa kutengeneza vitu, lakini ujuzi wa kutengeneza na kuuza vitu. Kwa hiyo unaweza ukauza vitu kwa njia ya kwanza, ikiwa either unatengeneza kama vitu fulani simple, au unaweza ukashona vikapu au catches au kitu fulani au vimikoba, yani ujasiriamali fulani kama unaweza. Lakini kama huwezi, kwenye kuuza vitu pia kuna namba 2 ambayo unaweza ukawa unanunua vitu kwa jumla na kuviuza kwa rejareja. Kwa hiyo unaweza ukauza vitu vya aina nyingi sana kwenye mashule. Unaweza ukauza mikoba, unaweza ukauza nguo, unaweza ukauza mikate, yani hii katika vyakula kwa ujumla, sawa, ambao vinatoka mara nyingi pale shuleni. Unaweza ukauza pia, ukapambania, ukauza viatu, nini, socks, vitu mbalimbali ambavyo unajua kwa shuleni vitaenda haraka, unaweza kufanya hivyo pia. Na hii wateja wako sio tu wanafunzi, hii unaweza ukawa unatembea mpaka kwa walimu, ina maana walimu na wanafunzi wakawa wateja wako. Hali kadhalika unaweza ukatumia kwa ajili ya kuongeza sasa yani kipato chako zaidi kwa kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo zinatokea around the school. Fursa kama labda kuna sherehe zile za shule, sawa, ziwe ni mahafali, yawe ni matukio tu ya shule mbalimbali, au labda maonyesho, matamasha, chochote ambacho kinakusanya wanafunzi kwa siku fulani maalum, basi pale wewe unaweza ukatumia siku hiyo kwa ajili ya kufanya biashara, kuliko kwamba ukaenda wewe kununua nguo afu na kutokea tumevaa vizuri ukaenda kuspend labda pesa na nini. Lakini yeah, be there, lakini uwe umeenda kama mfanya biashara. Ina maana utajitengenezea namna ya kuingiza pesa zaidi, na ukiwa shuleni wakati mko wote na wenzio shuleni, wewe unatengeneza pesa zaidi. Na njia ya tatu ambayo unaweza ukaingiza pesa ukiwa shuleni ni kufanya kazi mtandaoni. Kufanya kazi mitandaoni, hizi zipo kazi nyingi sana mitandaoni siku hizi, sawa. Unaweza ukaandika makala mitandaoni, unaweza ukafanya tafiti mbalimbali. Kuna kampuni au makampuni mengi sana huku mitandaoni huwa yanatafuta watu wa kuvolunteer kwa ajili ya kuwasaidia shughuli kama labda tafiti mbalimbali au labda hizo makala. Na pia viko vitu vingi sana sana sana, labda kufanya tafsiri kwenye baadhi ya makampuni ambayo yanahitaji labda kufanya tafsiri dokumenti zao kadhaa. Kwa hiyo unaweza ukajikita hapo pia ukafanya hivyo. Na mitandaoni ziko kazi nyingi sana. Kuna baadhi ya makampuni ambayo pia yanauza labda products au bidhaa, au kuna wajasiriamali ambao pia wanafanya hivyo, yani wanauza labda bidhaa zao au nini, lakini Hawajui vizuri labda kuendesha mtandao. Kwa hiyo wewe unaweza ukaingia pale ukawa unaendesha akaunti zao, na unaweza ukaendesha hata akaunti 1, 2, 3, 4, 5, inategemea na muda wako sasa jinsi unavyopangilia vizuri, na hao wote wakawa wanakulipa either ni kwa wiki au kwa mwezi au kila wiki mbili. Unapanga wewe namna gani wakulipe na jinsi ambavyo system inaenda, lakini hiyo ni njia maalum sana ambayo unaweza kutengeneza pesa mtandaoni, na mtandaoni sky is the limit. Njia nyingine ambayo unaweza ukatengeneza pesa ukiwa shuleni ni kujitolea, volunteering. Sawa. Kuna makampuni mengi mengi sana ambayo yanafanya shughuli za kuhudumia watu au kuhudumia jamii. Huwa zinahitaji sana vijana ambao wako sharp, wanaweza kujitolea kwenye baadhi ya vitu, sawa. Labda wanapofanya labda makongamano yao, seminars, workshops, sijui nini, unaweza kukuta wakahitaji labda vijana labda 20 ambao labda watafanya kitu fulani. Utapata t-shirt yao, lakini mtalipwa allowance fulani ambayo itakava labda nauli yako na nini na pesa yako kidogo, mtapata chakula na kila kitu. Kwa hiyo lakini sio tu hivyo, yani hivi vinawezekana vikaonekana ni kitu kidogo, lakini kikubwa zaidi kuna network ambayo utaenda kuipata kule, sawa sawa, kwa sababu utaenda kukutana na watu wengi sana ambao wameenda kwenye hiyo, ni event, iwe ni workshop, iwe ni seminar, iwe ni kitu gani chochote kile. Lakini kumbuka kwa wewe kuwepo pale pia uta benefit kile ambacho kinafanyika pale, kile ambacho kinafundishwa pale. Kwa maana hiyo hautatoka vile ambavyo kama ulikuja, au hautakuwa sawa kama vile ungekaa tu shuleni, sawa. Kwanza umekuja, umehudhuria, umetengeneza network, umeongeza marafiki wengi ambao mnaweza mkatoana hatua moja kwenda nyingine kwa maendeleo. Hali kadhalika huwa haya makampuni yanalipa allowance fulani. Kwa hiyo kama utakuwa nazo nyingi hizi pia zinafanyika mara kwa mara, unaweza ukashangaa ukatengeneza network nzuri na kipato fulani ambacho pia network hii ikaja ikakusaidia baadaye hata utakapotoka chuoni, kwa sababu kwanza makampuni mengi kama hayo huwa unakuta kwamba shughuli zao hizo huwa ni endelevu. Kwa hiyo labda zinakuwa kama na msimu kwamba this time around labda kwa mwaka labda mara mbili. Kwa hiyo kila wakirudi mara nyingi wanaangalia database yao ya watu wao ambao walidili nao last time, wanawa contact tena, hey Ezden, what's up? Sisi ni fulani fulani. Oh, nawakumbuka Success Path Network. Yeah. So tumekuja tena mwaka huu, we want to do like the last year. Aha, nipo bana, muda ninao nini? Boom, you got it. Kwa hiyo hizo ni njia kadhaa unaweza ukazitumia kama mwanafunzi ukiwa bado uko shuleni na kujaribu kutengeneza kipato cha kwako, au sio kipato cha ziada, kama unajitengenezea ka kipato fulani wakati ukiwa uko pale, na ukifanya vizuri zaidi kinaweza kikakuwa sana, kwani wapo tayari wanafunzi ambao wanatengeneza pesa nzuri tu wakiwa shuleni, aidha ni mtandaoni au kupitia kwenye hayo mambo ambayo nimeyasema. Lakini mimi naomba niseme kitu kimoja kwamba naam, unaweza ukavutika kutengeneza pesa, lakini hii kazi ya kwanza ya kusoma hii ni muhimu zaidi kuliko wewe kutengeneza pesa, sawa? Kwa hiyo najua watu wengi wakiambiwa kuhusu pesa wanaweza wakataka kuiacha shule sasa wakaenda kuingia kwenye pesa moja kwa moja. No. Kwa sababu hii huduma ya shule ni tayari wewe unailipia na nini, umeshaweka muda wako pale. Kwa hiyo hebu ikuume kwamba pesa iliyoingia na muda unaokwenda visipotee bure, yani visiende bure. Hakikisha umetoka na kitu fulani, toka na knowledge fulani shuleni ambayo sasa ukienda kuapply na vitu vingine vyote vinawezekana. Lakini hata kama utaamua kufanya biashara, unaweza ukapangilia muda wako vizuri sana, kwa sababu shuleni watu wakati mwingine wana muda mwingi sana tu ambao wanafanya mambo mengi tu ya kipuuzi. Kwa hiyo wewe unaweza ukatumia muda huo kwa kufanya your side hustles. Sawa. Mimi naitwa Ezden Jumanne, niambie kile ambacho umejifunza, lakini niongezee njia gani nyingine unafikiri ni nzuri zaidi kwa wanafunzi kuweza kujitengenezea kipato wakiwa shuleni. Tell me hapo chini kwenye comment section. Bye bye.